Yo, what's good my people? Bwana, huu ni wakati fulani ambao of course umechill na kutulia, na hapa ndipo ambapo unakusogezea madude mazito ambayo of course yalikuwa ni hideout nyuma ya pazia, na right now nakuja tena hapa kwenye nuru kwa namna moja nyingine. So guess what, kuna issue ambazo of course zimekuwa ziki trend katika mitandao ya kijamii ambazo hizi zimekuwa zikizua sana mzozo kwa watu wengi sana, lakini pia kuendelea kuwafanya pia watu waendelee kuona kwamba ni kwa nini hivi vitu vimekuwa vikihappen katika mitandao ya kijamii, kwa sababu kwa asilimia kubwa sana mitandao ya kijamii imekuwa ikiwapa faida kubwa sana hawa wasanii na macelebrity wakubwa kuweza kujikuta kwamba wanazidi kukuza brandi zao ambazo wamezitengeneza, lakini pia kujikuta kwamba wanazidi kufanya biashara zao zinakuwa kubwa sana, japokuwa pia imekuwa ni advantage bwana ya kuwa wana live maisha yao kwa asilimia kubwa sana, kitu ambacho of course kimekuwa kikizua mgogoro sana kwa watu wengi na kujikuta wameingia kwenye quarrels so many times. So kuna hii issue ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii na direct ikihusu familia ya moja kati ya macelebrity wakubwa sana, na huyu tuacha kumzungumzia kwamba Diamond Platnumz, moja kati ya watu ambao wanafungua milango sana kwenye industry hii ya music, lakini pia wamekuwa wakiwaaminisha maartist wengine kwamba unaweza ukachange lifestyle yako na kufanya maisha yako kutokana na music ambayo unakuwa unaifanya. So well and good bwana, kuna issue ambayo imehusisha hawa watu watatu, nikimzungumzia Diamond Platnumz, Zuchu na mamake mzazi wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Sandra. Nakumbuka kwamba Diamond Platnumz, moja kati ya eneo ambalo amekuwa alifanya kwa important sana basi ni eneo la mamake ambaye anaitwa Sandra. That's why hata kwenye mkono wake bwana ameweza kuandika tattoo ambayo inaitwa Sandra, ikimaanisha kwamba ni kipenzi chake mama yake ambaye huyu amekuwa akimlea toka yuko mdogo, lakini kwa idadi kubwa ya watu wanamjua kama mamake na Diamond Platnumz au Mama Dangote kwa asilimia kubwa sana, lakini huyu ndiye ambaye ameweza kuplay big part right now. Tunaona result ya Diamond Platnumz kufika next level ambazo ni kubwa sana katika engo ya music. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending. So in guess what bwana, hichi ni kitu ambacho of course kimeenda kumkumba direct moja kati ya celebrity mkubwa ambaye anaitwa Diamond Platnumz, ambaye of course ameweza kupigwa na kitu kizito na mtu ambaye amekuwa ni wa karibu wake sana, mtu ambaye of course amekuwa akimpa support na amekuwa akilink up kwenye vitu tofauti tofauti so many times, na huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course ni mpenzi wake na wapo kwenye relationship ya kimapenzi till right now for several years au couple years mpaka right now, na amekuwa bwana wakiendelea ku blow up na kuexcel kila siku, lakini kuna hii issue ambayo imeweza kutrend katika mitandao ya kijamii ikiweza kumuonesha Zuchu bwana akiweza kulalamika sana kupitia ukurasa wake wa Snapchat, ambako huko mara nyingi amekuwa akiexpress maisha yake kwa kiasi kikubwa sana na kuelezea vitu vingi sana ambapo amekuwa akiviface katika lifestyle yake. So ameweza kufunguka mambo mengi sana direct yakiwa anaenda kumhit mama yake na Diamond Platnumz ambaye anaitwa Sandra, kitu ambacho of course kimeweza kuzua mgogoro mkubwa sana kwa sababu Diamond Platnumz pia hawishi sana kuweza kuona mama yake akiingizwa kwenye kesi ambazo huenda zikawa sio, kwa sababu amekuwa akizoea kwamba yeye ndiye ambaye anapigwa maneno mengi sana na watu kutokana na kazi yake anayoifanya ya kuwa mwanamuziki, lakini pia kila siku anavyozidi kuexcel basi maadui pia wanazidi kuongezeka sometimes, lakini pia sometimes wanazidi kupungua kwa namna moja nyingine. So kwa hichi ambacho ameweza kukifanya Zuchu kuweza kumchana sana mamake mzazi ni kitu ambacho kimeweza kumuudhi sana na kumfikisha katika level ambayo ameweza kupanic kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuona kwamba Zuchu ameweza kuvuka mipaka ambayo alikuwa amewekewa, kwa sababu kila kitu kinakuwa kina mipaka, kina boundaries ya kuweza kufanya. Kuna wakati inabidi uishie katika level fulani, lakini usiweze kupitiliza zaidi katika hizo level, kwa sababu huenda zikazua majanga makubwa sana, na kitu ambacho Zuchu ameweza kukifanya ambacho of course kimeweza kuzua mgogoro mkubwa sana, kwa sababu mama yake Diamond Platnumz bwana amefanikiwa kuweza kusikia ule ujumbe na mwisho wa siku akaona it's better kuweza kumgusa Diamond Platnumz mwanaye, kwa sababu ni kitu ambacho kimebase kifamilia zaidi, na Zuchu aliamua kuweza kukipeleka public, kitu ambacho sio kizuri haswa katika industry kiujumla, kwamba vitu ukikutana navyo vya kifamilia basi huwa mara nyingi vinabidi vimaliziwe kifamilia, lakini vitu ambavyo vimeibuka katika mitandao basi vinatakiwa kumaliziwa kimtandao zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending.
kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo of course imetokana na video ambayo Zuchu amekuwa akimdedicatea mamake na Diamond Platnumz kwamba amekuwa ni kizibezibe, akimdedicate kwamba amekuwa akiweka bwana mipaka mingi sana yeye asiweze kuhakikisha na achieve zile ndoto zake kwa namna moja nyingine, ikiwepo bwana anahitaji kuweza kupata familia na Diamond Platnumz au kupata mtoto na Diamond Platnumz au watoto na Diamond Platnumz, kwa sababu umri wake tayari ameweza kuona unazidi kukata na kuzidi kwenda, na Diamond Platnumz bwana amekuwa bado a show interest ya kuhitaji kuweza kuoana naye au kuweza kumpatia watoto. Lakini hii ndoto ambayo Zuchu amekuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu kwamba anahitaji kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, lakini pia anahitaji kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kimeweza kumfanya kujikuta kwamba anapokea maneno mengi sana kutoka kwa haters wake kwamba anaitwa king'ang'a, lakini bado tunaweza kuona kwamba anazidi ku link up na Diamond Platnumz so many times, na anazidi pia kufanya mambo yake yanazidi ku excel. So wakati anazidi kufunguka vitu kama hizo na kumchana mamake na Diamond Platnumz kwamba ndiye ambaye ameonekana kwamba anaweka kauzibe fulani hivi kwa Zuchu asiweze kuachieve hizi ndoto. Hii ni kwa sababu pia mamake Diamond Platnumz amekuwa akishow interest kubwa sana haswa kwa Tanasha Donna kuliko kwa Zuchu, akiamini Tanasha Donna ni bora zaidi kuliko Zuchu kwa namna moja nyingine, akiamini Diamond Platnumz akiweza kumuoa Tanasha Donna basi anaweza kufika mbali zaidi, kutokana kwamba ni mtu mwenye experience, lakini pia ana exposure kubwa sana kwenye kitu ambacho anakuwa anakifanya haswa cha kuweza kutoa ushauri bora, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba vijana wake wanakuwa katika hali ambayo inakuwa ni nzuri. Lakini kwa upande wa Zuchu, mamake Diamond Platnumz amekuwa so many times akimuinsist kwamba awekeze nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba anatafuta pesa nyingi au kufika level ambazo yuko Diamond Platnumz, na mwisho wa siku kuweza kumpita zaidi kuliko kuwekeza energy kubwa sana katika uhusiano wa kimapenzi, kitu ambacho sio cha lazima sana kwa hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So well and good bwana, hii ni issue ambayo of course ikaweza kumuibua Diamond Platnumz akiwa kipande cha Paris kule kwa mara ya kwanza, lakini right now bwana ikaweza kumshtua tena akiwa kipande cha Como Italy, ambako huko yupo kwenye visiwa vya Como, lakini pia amekuwa akionekana so many times kwenye hafla kubwa sana kipande cha Italy. Of course imeweza kumkasirisha sana na kuweza kumfanya pia aweze kukasirishwa na kitu ambacho Zuchu ameweza kukifanya direct kwa mama yake, kwa sababu kwa nini hakuweza kumfuata personally na akaweza kulipeleka kitu public, kitu ambacho of course kimezua taharuki kwa idadi kubwa ya watu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili uweze kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.